Hello viewers, good afternoon. Today we are having a discussion with my colleague here, and this is Kilele Media Production. Just to start, maybe I would like to introduce myself as well as my colleague here. My name is Juma Rasul Mwadzaya, and what is your name, my friend?
Jina ni Mwamburi Benjamin.
Yes.
Yes.
We are glad having you around.
Shukran pia.
Tuna furaha sana kuwa na wewe studioni kwetu leo.
Asante. Asante sana, hata mimi nafurahi kujiunga na nyinyi.
Ni vyema, karibu sana.
Asante.
Well, maybe you tell us who are you exactly?
Ah, sawa sawa. Majina ni Mwamburi Benjamin nilivyoelezea. Nyumbani ni Taita Taveta. The constituency Mwatate constituency. Nimezaliwa huko, nikalelewa huko. Kitaaluma ni wakili. Kwa hivyo wengine wananijua kitaaluma kama wakili Mwamburi. Naam. Naam.
Ni vyema. Okay. Kwa hiyo wewe ni mwaniaji, ni mmoja wa wale wawaniaji wa viti katika eneo bunge la Taita Taveta, hususan Mwatate, ama sivyo?
Ndo hivyo. Ninawania kiti cha ubunge. Ninaomba kuwa mjumbe eneo bunge la Mwatate ambalo ni moja wa maeneo bunge yaliyoko Taita Taveta.
Na iwapo unawania kiti cha eneo bunge la Mwatate, basi waeleze wasikilizaji na watazamaji kuhusu azma yako. What's your agenda actually?
Yes, my agenda is simple.
Ndio.
Ninaambia watu kazi ya mjumbe haswa. Kazi ya mjumbe ni kufikisha ujumbe. Kazi ya mjumbe si kuandika ujumbe ama kutunga ujumbe, ni kufikisha ujumbe uliopewa na wananchi. Ukiangalia kipengee cha kwanza, ibara ya kwanza ya katiba yetu yenye watu wanaipenda sana, Article 1, inasema power belongs to the people. Si ndio? And it is the people who delegate power to the elected representatives, ikiwamo wajumbe wetu.
Ndio.
Lakini uongozi wetu Kenya, haswa hili bunge la 13, the 13th parliament, what we've seen a lot of times ni wajumbe wanafanya vile wanaona. They assume people don't know their problems na watu hawajui suluhisho ya shida wanazokumbana nazo. Kwa hivyo uongozi unaohitajika Mwatate, uongozi unaohitajika pwani nzima na hata Kenya nchi yetu, haswa bungeni, ni uongozi wa wajumbe ambao wanaelewa na and they appreciate that people know their problems and you only need to provide a platform kwa wananchi kukuambia shida zako uzifikishe bungeni ama utumie bunge kupeana suluhisho ya shida ulizoambiwa. Naam, kwa hivyo ajenda yangu kuu ni kuangazia jambo la representation haswa kwa vijana, kwa sababu ukiangalia shida zilizoko, whether ni kazi kukosekana ama ni vijana wanalalamika sana.
Ni vijana.
Ukiangalia shida ya hospitali zetu za umma kukosa dawa na changamoto zilizoko hospitalini, kando na kina mama, ni vijana pia wanaumia kwa sababu hawana ile inaitwa private insurance. Eti wataenda kwa mahospitali ya kibinafsi watibiwe kwa sababu huna kazi. Unaona? Kwa hivyo huwezi chukua ile private insurance tayari. Ukiangalia shida zilizoko zinaathiri vijana sana, na vijana wametengwa hata kwa zile project ambazo zinaletwa in our communities. Wamewekwa kando, hawanufaiki. Na unaona nchi nzima hela iko mfukoni, ama vijana wetu wana struggle kupata kazi, na hiyo inaleta changamoto zingine.
Ndio.
Utazungumzia sasa mambo ya mental health cases na vijana wako vijiweni na mengine mengi.
Okay, ni kama ulivyosema ya kwamba ziko changamoto. So wewe kama mkazi wa Taita na sasa kama mgombea kiti, ni changamoto gani ambazo zinawakumba wakazi wa Mwatate zaidi, na ni vipi uongozi wako labda utatatua changamoto hizi?
Changamoto za Mwatate hazijabadilika sana. Maji. Maji ni changamoto kuu sana Mwatate na Taita kwa ujumla.
Ndio.
Na kila mtu ambaye anagombea kiti chochote, akija wanatuambia maji tutafanya hivi na hivi, maji tutafanya hivi na hivi, lakini hakuna chochote ambacho kinafanywa.
Anagombea.
A good example ni Taita iko na rasilimali nyingi sana, ikiwemo rasilimali za maji. Tuna chemichemi na mito, na ukiangalia kwa mfano chemichemi ya Mzima, Mzima Springs.
Ndio.
Mzima Springs on average inatoa 300 million liters of water per day. 300 million liters of water per day. Taita nzima kama county, achana na eneo bunge la Mwatate peke yake.
Ndio. Taita yote kwa jumla.
Taita nzima kama county inahitaji 240 million liters a day. Kwa hivyo maji yako, si ati hakuna maji, maji yako.
There is more than enough.
Yes, more than enough. Hata pwani yote labda inaweza kuwa supplied na maji kutoka Mzima. Na Mzima iko wapi? Iko Taita. Lakini viongozi wanakuja wanatuambia tutafanya hii, oh, Mzima phase 2, nini, miaka 5 inaisha, wimbo ni ule ule.
Wimbo ni ule ule.
Wakienda sana labda ni kuchimba boreholes hapa na pale. Hiyo ni changamoto kuu. Na imefika mahali ni changamoto mpaka hospitalini. Kwa hivyo badala ya kulalamika tu hakuna dawa, watu wanalalamika pia mahospitalini hakuna maji zaidi ya dawa. And it's a very sensitive place to not have water kwa sababu ya the level of sanitation inayohitajika pale hospitalini. Changamoto nyingine ni education, elimu. Apart from quality, and quality of education of course inakuwa affected pia na ile infrastructure. Kuna labs zinahitajika especially kwa mfumo mpya wa elimu wa CBC.
Ndio.
Hata grade 9 kabla waende ile senior yenye ni grade 10 wanahitaji labs. Kuna zile wanahitaji apart, sisi wakati wetu tulikuwa tunatumia tu mathematical sets.
Ndio.
Wao wanahitaji zaidi ya hiyo. Wanahitaji four figure, kuna ile inaitwa four figure mathematical table na mengine mengi.
Ndio.
Inamaanisha gharama ya mtoto mmoja kumfunza kwa mahitaji yake imepanda.
Ni kweli.
Lakini inamaanisha pia resources zinazohitajika kwa shule zetu pia ni nyingi zaidi. Inamaanisha unahitaji laboratories etc. Na elimu si bure kama kitambo. Uliza wazazi watakwambia, oh, tunaitishwa pesa ya chakula, pesa ya hii, pesa ya hii, pesa ya hii. Kwa hivyo elimu kuna changamoto nyingi za kirasilimali. Elimu pia hela zimeongezeka, universities pia ni the same, high schools ni the same. Kwa hivyo kuna utatanishi sana Mwatate kwa sababu wanafunzi wengi wanarudishwa nyumbani. Kumbuka ile inaitwa capitation, hela ambayo ilikuwa inatumwa kwa mashule ndo shule zijikimu, imepunguzwa. Kwa hivyo shule pia zinasema hatutakubali mwanafunzi ambaye ako na deni ya karo, zinawarudisha nyumbani. Kwa hivyo quality of education iko affected, maji ni shida, afya kuna shida, alafu kuna ile Taita haswa kuna ile inaitwa human wildlife conflict.
Ndio.
Tuna parks mbili, Tsavo West na Tsavo East.
And Tsavo East, yes.
Zote ziko Taita. Na ukiangalia wakati huu wa kiangazi, wanyama wengi hutoka porini katika
Kutoka porini wakaja katika makazi ya watu.
ile hali ya kutafuta lishe. Alafu wanaharibu mimea, wanaharibu mashamba ya wenyewe na watu wamepanda nini, wakulima wanaathirika, familia zinaathirika.
Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto, na pia hata hatu benefit kama Taita, na I think sisi ni one of the few communities ambao tuko na parks mbili.
Kwa county na hatupati chochote.
Labda sasa nikuulize, kwa bahati wananchi wa Mwatate waamue kukusimamisha kama mbunge, hii miswada utaipeleka katika bunge na kuweza kuijadili katika serikali kuu ili haya matatizo yasiwe tena changamoto katika eneo hili bunge la Mwatate?
Naam. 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 Nikianza na point ya mwisho ya human wildlife conflict.
Ndio,
So apart from ile fence yenyewe hata kutengenezwa, kurekebishwa na kufanya hilo, mbunge kazi yake hapo pia ni kuangalia ni nini kinaathiri watu wako na ni vipi unaweza tumia sheria kupatiana suluhisho.
ndio,
Kwa mfano, sheria ambayo inashughulika hapo inaitwa Wildlife Management and Conservation Act, ilipitishwa mwaka 2013. Mbunge wa Lamu East, Bi Mohamed,
ndio, ndio,
aliona watu wake wanaathirika na sharks na stingrays na wanyama wengine, lakini haikuwa kwa ile schedule ya wanyama ambao wakikuathiri unaweza kuwa compensated. Kwa hivyo akafanya nini? Akaenda bungeni, akaleta an amendment kwa hiyo sheria, rekebisho, kwa hivyo hizo zikawa included.
ndio, marekebisho,
Unaona, kwa hivyo watu wake sahii wakiathirika na shark ama stingray fish na wanyama waliotajwa wanaweza wakakuwa compensated.
ndio,
Kwa hivyo kuna hiyo kutumia sheria, alafu kuna zile changamoto ambazo wewe kama mbunge si role yako, lakini unaweza kaa na viongozi wengine kwenye kaunti mkaangalia ni suluhisho gani mnaweza peana, ama kazi ya ile tunaita oversight ya kuendea executive na kuambia watu walioko huko, mnafaa kufanya hivi na hivi na hivi, mnapaswa kufanya hivi, mbona hamfanyi?
ndio, ndio,
Ile kufuatilia. Lakini unapata wabunge wetu na wajumbe wetu wanataka tu, wanaita kuingia serikali, wanasema maendeleo yako serikalini, ni kama wao wenyewe hawawezi fanya maendeleo.
yako serikalini
Kwa hivyo unaingia serikalini, alafu badala ufuatilie ushuru wa watu wako, unatupilia mbali, alafu unafuata mkondo,
na kuangalia maslahi yako, unafuata mkondo.
mkondo badala ya kupigania watu wako.
Ndio,
Na tumefika mahali yenye Taita na I think hata pwani kwa ujumla tunahitaji, naweza sema, majeshi pale bungeni.
ndio, ndio.
Hatuhitaji watu wa kusuasua ama kuangalia maslahi yao. Naam.
Ni kweli. Labda ningekuuliza swali lingine.
Mm.
Kuna semi kati ya baadhi ya vijana wenzako kuwa hawaamini upigaji kura unaweza leta mabadiliko, kwa sababu tunaamini tutapomtuma mjumbe, tutakapomchagua kiongozi, mjumbe, mwakilishi wetu kule juu, mwakilishi wa wananchi kule katika serikali kuu ambako sheria zinatungwa.
Mm. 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 Naam.
Hawa vijana unawaambiaje kulingana na kwamba hii semi ya wao wanaamini mtu anapopelekwa kama hivyo kama mjumbe, ni kama ulivyotangulia kusema ni kwamba wengi huwa wanaenda dakika ya mwisho wanaangalia maslahi yao ama wanafuata mkondo.
Mm. Mm. Mkondo. Mm.
Kwa hiyo hii mkondo na hawa vijana ni vitu ambavyo kwa hakika pia ni katika baadhi ya changamoto.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kuna haja ya hamasisho kufanywa zaidi kwa vijana na hii fikra potofu kuondolewa kwa vijana, ama unaonaje hili?
Naam. Naam, na naweza sema hivi, na huwa ninaambia watu, kupiga kura umechagua kiongozi, usipopiga pia umechagua.
Ndio, ni kweli. Ndio, umechagua kiongozi.
Ni ati kupiga kura umechagua yule unayemtaka, usipopiga umechagua yoyote mwenye wenye walipiga kura wataleta, whether unampenda ama humpendi. Kwa hivyo kiongozi atakuwa upige usipige. The difference inakuja na haswa kwa siasa, kuna ile inaitwa allegiance, political allegiance.
Yes, yes,
Ni wapi, maana huyu mtu atakuja kuitisha kura tena baada ya miaka 5. Kwa hivyo kama vijana hamjapiga kura, hesabu zake kama mwanasiasa ni the next elections, si ni kina mama walipiga, acha niangalie maslahi ya wamama, maana watanipigia te.
ndio,
Si ni wazee walipiga, acha niangalie maslahi ya wazee kwa sababu watanipigia tena. Lakini si vijana hawapigi kura, kwa hivyo hata tusipoangazia maslahi yao, si bado nitapigiwa kura, maana hawapigi kura anyway. Alafu ni sisi tunaumia zaidi, ni sisi tunaumia zaidi, ni sisi tutaenda maandamano kwa sababu hatuna kazi, tufyetuliwe risasi. Ni sisi tutakaa vijiweni na mikahawani, tuseme hakuna kazi, hatuwezi lea familia zetu changa. Ni sisi bado tutafukuzwa, tutafurushwa manyumbani na wazazi tuitwe wavivu, hatutaki kufanya kazi, lakini pia unajua hakuna kazi. Na ukimwendea yule kiongozi, kazi ilikuwa ipewe kijana, imepewa mama ama mzee ambaye anapiga kura. Kwa hivyo anayepiga kura ndo anafaidi zaidi, kwa sababu moja, amechagua kiongozi anayetaka, na pili, uko na ile negotiating power, unaweza jitetea. Political allegiance ya huyo mwanasiasa unaweza ivutia kwako. Anasema Waswahili, mwamba ngoma huvutia kwake.
Ndio,
Kwa hivyo utamwambia nilipiga, ama mimi na kikundi changu tulipiga, kwa hivyo tufanyie moja mbili tatu. Lakini msipopiga, sauti yenu haisikiki. Kwa hivyo vijana tunahitaji sana huo uwakilishi haswa bungeni, kwa sababu kazi kubwa ya mjumbe ni kuwakilisha matumaini, maono ya watu bungeni.
ni kweli.
Maono yetu, matamanio yetu, matumaini yetu kama vijana hayawasilishwi huko. Malalamishi yetu kama vijana hayawasilishwi bungeni, kwa sababu hata representation ya vijana bungeni ni chache sana. Na vile pia nilivyokisia mwanzo, mbunge unahitaji wanajeshi, ni kama battle front.
Ndio,
Nchi Kenya bahati mbaya iwe na vita na nchi nyingine ama nchi jirani, ni vijana watawekwa pale mbele.
ndio,
Kwa sababu gani? Vijana wana nguvu. Lingine ni future yetu kama vijana.
ndio,
Kina mama watakwambia, mimi nataka niwe hai ndo nimlee mtoto wa mtoto wangu. Hakuna mtu anaweza lea mtoto wangu zaidi ya vile naweza, kwa sababu ya hata upendo nilio nao.
ndio.
Same with our futures kama vijana.
Yes.
Future yetu hakuna mtu ataithamini zaidi ya vile sisi tunaithamini, maana sisi ndo tutakuwa kwa hizo siku zijazo. Tukiamua tunapeana wengine watuamulie kesho yetu, basi tutakuwa tunajiumiza.
Labda nikuulize,
Naam.
utawezaje kuhakikisha fedha za umma zinazotengwa kwa ajili ya eneo hili la Taita Taveta zinatumika kwa uwazi na uadilifu? Hapa tunaongelea mambo na transparency, kwa sababu uwazi unafaa uwepo, ndio angalau zile ahadi zinazotolewa ima na serikali kuu ama na serikali za ugatuzi zinatekelezwa.
Naam. Naam. Naam.
Na kumekuwa na hizi cases za kwamba mtu anaweza kukosa kupata public information. There is no transparency. That's what people, I mean, people do say out there. Is it true?
Ni ukweli.
Yeah.
Ni ukweli.
So kama wewe labda una jambo gani la kuongea kuhusiana na hili suala la utandawazi?
Kwanza ni kusema, na huwa ninaambia watu,
Ndio.
manifesto, hata mi nikiwa darasa la nne ningeandika manifesto.
Ni kweli.
Manifesto mtu yoyote anaweza andika.
Ndio.
Kwa lugha ya kisiasa huwa wanasema you campaign in poetry, you govern in prose. Campaign ni mashairi, nitafanya, nitatenga, nini nini. Lakini cha muhimu ni anayesema atafanya. Atafanya kweli. Kuna ile tunaita values za mtu.
Ndio.
Integrity ni value ya mtu kibinafsi. Naeza imba na nikaandika mashairi kuhusu kile nitafanya hapa na pale, nini tutafanya etc. Lakini kama sina ule msukumo na sina ile integrity, then unapata watu hao ndo pesa za umma wanazichukua, wanafuja. Kwetu tulikuwa tunasema, labda huyu ako na pesa, ana pesa zake, ni bwenyenye, labda huyu ametosheka, hata Hata fuja pesa za umma.
Pesa za umma.
Lakini unapata si hivyo, ni ile value za mtu alizonazo personally zina huo msukumo. Lakini zaidi ya hilo ni transparency ulivyosema. Mbona usionyeshe watu nimepata kiwango fulani cha hela,
Ndio.
nimefanya kitu fulani, ndo hii iko in public, nimefanya kitu fulani. Na vitu ambazo tunaitisha si ati ni vigumu, vimetekelezwa kwengine.
Kabisa.
Example naweza peana, ingawaje si mbunge, lakini ni my senior in the profession. Wakili Kivutha Kibwana akiwa uongozini.
Ndio.
Ilikuwa tenda hii hapa, mnaona, nimeadvertise. Alafu hii hapa imepeanwa kwa kampuni fulani, hela ni hivi. Inafaa ikamilike hii kazi kwa miaka 2. Nyingine hii hapa hivi. Kwanza unahakikisha si kampuni moja inafanya kila kitu. Pili, hata jambo lisipotendeka, wananchi wanajua contractor si ni yule. Tunaweza mfata pia sisi tumuulize, kuna ile accountability.
Kabisa. Ndio.
Kwa hivyo what transparency does ni kuhakikisha kuwa kuna accountability pia.
Kuna accountability.
Si ati wajumbe hawana uwezo wa kutengeneza hata ile website tu ndogo ya kuonyesha CDF allocation nimepata ni hii, ambao wamepewa tenda za kujenga madarasa ama nini na nini ni hawa, shule tulizozipea pesa za kusupport wanafunzi wasiojiweza ni hizi, etc. Hii ndo total. Mwaka wa pili the same, ambao sasa wananchi wanaweza fuatilia, lakini hawataki kufanya hivyo kwa sababu inamaanisha accountability. Umepea watu ufunguo wa kukuuliza na hapa, na mbona hii kampuni imepewa tenda mara tano? Ulisema vijana watapewa tenders, mbona ni watu fulani tu pekee wamepewa? Kwa hivyo hilo ni hakikisho langu, kwa sababu moja ni kitu ambacho ninaamini kibinafsi. Ni miongoni mwa zile values ambazo niko nazo na ninaamini, integrity haswa.
Ndio.
Kwa kiongozi pesa si zako, ni ushuru wa umma. Kwa hivyo onyeshana vile umetumia pesa za wenyewe. Ni kama wajumbe, ni kama mfanyikazi wa nyumba.
Ndio.
Unampea hela, unamwambia nenda sokoni ufanye moja mbili tatu. Arudi, alafu unaangalia vile vitu amekuja navyo na hela uliopeana haiendanishi.
Haiendani.
Unafaa uulize maswali. Na yeye sasa anafaa aje aseme nimenunua tomato kwa mama fulani, kilo 2 ni hii. Ndo unaweza fuatilia umuulize yeye, mama Beka, tomato kilo unauza 60. Lakini viongozi hawataki hivyo kwa sababu wanajua wanataka kufuja hela. Naam.
Ni vyema. Nafurahi sana kwa uchambuzi wako na kwa kusema la kweli, huku nje tunahitaji viongozi ambao wako na maono na malengo kama nyinyi.
Naam. Naam.
Labda tu ningependa kutaka kujua sasa, okay, kwa bahati vijana ama tuseme eneo bunge la Taita la Mwatate kumradhi, liamue kukupa ubunge katika lile eneo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna masala ya barabara, kuna masala ya elimu, yani kuna mambo mengi kama tulivyoanza kuongea kutoka hapo awali ambayo yanatakana kuangaliwa.
Naam. Naam.
So kuhusiana na mambo na elimu
Naam.
wewe kama mbunge mtarajiwa
Naam.
unapanga mpango gani kuhusiana na mambo na elimu na pamoja na masala na barabara, miundombinu hiyo?
Naam. Kwa elimu haswa. Kwanza
Tukigusia hasa hasa kipengele cha elimu.
elimu. Niko hapa kama wakili.
Ndio,
Nimeketi kama wakili, watu wananiita oh, wakili Mwamburi nini nini kwa sababu ya elimu.
ndio, ni kweli,
Bila elimu singekuwa hapa. Si ati nimetoka kwa familia inayojiweza sana, ningepelekwa private schools nimalize, nilipiwe.
ni kweli. Mm,
Ni hivyo hivyo mama aende acheze ile inaitwa chama, table banking.
Ndio.
Acheze nini nini, apate nini, fees zilipwe. Mzee pia aende atafute nini, fees zilipwe. Community yenyewe, zile community bursaries nini nini, moja mbili ziunganishwe usomeshwe. Na nikiangalia elimu, vile nilisema kando na miundo msingi ambayo inahitajika mashuleni,
Ndio.
kuna tunapata kwa mfano Taita sahii kwa miaka 4 tumepata milioni 770.
Ndio.
Population, not even Taita, Mwatate. Mwatate kama eneo bunge tumepata milioni 770 miaka 4. Huu mwaka wa mwisho nimeona tumepewa karibu milioni 202. Kwa hivyo hiyo ni karibu bilioni kwa miaka 5.
Ndio.
Nikiangalia shule zilizoko, wazazi hawafai kulipa hata ndururu kwa zile secondary school zilizoko Mwatate.
Ndio.
Haufai hata kuitishwa sijui pesa ya chakula na nini. Tukiangalia hela na shule zilizoko na hata idadi ya watu Taita, wanafunzi na nini, wazazi hawafai kulipa. Na maeneo bunge mengine tunaona inafanyika. Tuko top 34% Kenya nzima kwa our CDF allocation.
Ni kweli.
Top 34% na tuko na idadi ya watu kidogo. Yaani inamaanisha kwa zile 290 constituencies tuko I think kama si 97 around hapo kwa mgao.
Ndio.
Tumeshinda wengi, lakini hao wengine unaona elimu wanaiendesha vyema zaidi kutuliko. Na nikisema hivi labda kusisitiza, watu wanajua shida zao Mwatate na watu wanajua suluhisho ya shida zao.
Ndio. Ndio.
Shida ya viongozi wetu ni kuamini wao ndo wanajua suluhisho zaidi ya shida ambazo watu wanapitia. Kwa hivyo si ati pesa haziko, la, ni ati tunasema shida yetu ni school fees na chakula shuleni, mnaletewa school bus. Watoto wanarudishwa nyumbani kwa sababu fees hazijalipwa. School bus itabeba mtoto wa nani na walirudishwa? Ama school bus itabeba watoto ambao wako njaa ama wameshinda njaa shuleni. Unaambiwa shida ni laboratories hazijajengwa shuleni, unajenga police station. So kuna ile tunaita priorities. Na ukiangalia hata
Kwa maana hiyo ni kwamba masala ya elimu ni masala ambayo yanafaa kupewa kipaumbele katika eneo bunge la Mwatate.
naam. Na mbali na hilo ni masala ambayo unakaa chini na watu wakwambie ni nini wanataka na utekeleze kile watu wanakwambia.
Ndio.
Again, kazi yako wewe kama mjumbe si kuandika ujumbe, ni kufikisha ujumbe.
Ni kufikisha ujumbe.
Kwa hivyo ukikaa chini na watu watakwambia elimu tunahitaji hii, afya tunahitaji hii, hapa tunahitaji hiki na kile.
Ni kufikisha.
Ni rahisi, sidhani ni kazi ngumu vile watu wanaifanya hiyo. Inakuwa tu ngumu ukianza kujiona wewe ndo suluhisho wa shida zote ambazo watu wanapitia.
Ulijitambulisha kama mmoja wa waniaji wa kiti cha eneo bunge la Mwatate na ukatupa sera zako, lakini haujatuambia kwamba ni chama gani ambacho labda unasimama nacho ama ungelipenda kusimama nacho.
Naam. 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 Kwa sasa, kwa sababu bado vyama vinaendelea kusajiliwa na vingine vinafanya ile inaitwa consolidation na kubadilishana mawazo, hatujapata fursa haswa ya kusettle on one.
Ndio.
Lakini katika zile pite pite na research zetu, kuna ile jambo ambalo unataka chama ambacho unaangazia muwe na ile inaitwa shared ideologies ama shared philosophy na values.
Ndio.
Tulitaja integrity, uadilifu na mambo mengine mengi. Kwa hivyo unaangalia chama ambacho one, kuna ile kuheshimu sheria, ile wanaita rule of law, haki za kibinadamu.
Ni kweli.
Unaangalia chama ambacho hakuna shida za Wanachama wanafanya hivi na hivi.
Ni kweli.
Kuna zile zinaitwa violations of human rights.
Ndio, of human rights, yes.
Kwa hivyo unaangalia haki za kibinadamu, lakini most importantly tunaangalia pia chama ambacho kinapea kipaumbele vijana. Kuna ile young people are given an opportunity and platform, mbali na kupewa zile tunaita tokenistic positions, zile makombo ama mabaki ile, unajua ndo hivyo wanafanyaga na vijana.
Ni kweli.
Vijana mnatumika kupiga campaign alafu mnapewa makombo. Kwa hivyo raundi hii tumesema kama vijana hatukubali makombo, ni mwecheche ile wanasema kijenzi.
Ndio.
Kwa hivyo tunataka kuendea chama ambacho kinapea vijana kipaumbele, na tushaanza kuona chama ambayo ama wanachama ambao wanataka kulinda mwananchi ama kukaa na mwananchi, wanaoheshimu haki za kibinadamu, na huko ndo tunaangazia sana sana. Naam.
Ndio. Labda tu nikirudi tena bado tu katika hilo swali, hujatuweka wazi haswa haswa kwamba ni chama gani.
Naam.
Umetoa ufafanuzi vizuri, na unajua mwananchi pale nje ama mkaazi wa Mwatate akiwa yuko pale anakutizama saa hizi, anajiuliza viko vyama vingi ambavyo vinavyotambulika vinavyowania uongozi ama viko katika hichi kindumbwendumbwe kijacho cha mwaka wa 2027.
Naam. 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 Naam.
Sasa ni bora tu akiwa yule mwananchi pale anajua kwamba wewe haswa haswa kama Benjamin Mwamburi kama mwanasheria, unajua sasa itakuwa wewe sio mwanasheria, utakuwa tena ni sasa ni mjumbe
Naam.
wa wale wananchi ambao wanakutazama pale.
Sahi
Unakwenda na chama gani haswa haswa, ama unakwenda kama mgombea wa kujitegemea ambaye nafikiri wao wanamuita independent candidate?
La, na sahii ukiangalia Kenya tuko na chama 98, 98 registered political parties.
Political parties, yes.
Lakini zaidi ya hiyo tuko na 38 political parties pending registration. Washaanza ile process ya kuregister chama, lakini wamefikia kiwango fulani. Kwa hivyo kuna mahali tunawania, lakini kuiweka wazi hawajamaliza na ile process.
Ndio.
Tunatumai watamaliza na chama kitakuwa imara na ni huko tutaungana, lakini tunaona kuna ile shared values. Si ati kwa hizo 98 kuna chama ambazo hatuna shared values, ni ati ule
Ni kweli
msukumo ulioko ni kwa chama ambayo hawajamaliza. Kwa hivyo naweza sema jina alafu isiwe ni jina ambalo hicho chama kitapewa wakimaliza usajili.
ambalo, asante sana, asante sana.
Naam. Shukran.
Ndio. Kwa kumalizia tu, labda pengine kuna jambo lolote ungelipenda kuongezea?
Langu ni kusema tukielekea mwaka wa 2027, sasa tuko mwaka mmoja mpaka hiyo June, not June, tarehe 10.
Kama sijakosea, labda zitakuwa zimebakia takriban wiki zisizopungua zisizozidi 52 kuelekea katika uchaguzi.
Naam. Naam, 365 days. Naam.
Yes.
Itakuwa Tuesday, 10th of August 2027.
Ndio. Ndio.
Langu ni kwa kuambia wananchi, one, tuangalie ile tunaita values za kiongozi.
Yes. Ndio.
Tukitaka wa kutunga nyimbo na wa kutunga mashairi wako kwa wingi, lakini pia tukitaka wa kutuwakilisha na kutatua shida zetu ama kuturuhusu tutatue shida zetu, watakuwa pia kwa ballot. Na mfano ni sahi tushapewa onyo ya El Nino, ile inaitwa alerts za El Nino, kuwa kaunti zaidi ya 18 zitakuwa affected na El Nino.
Yes, very true.
Watu wanajua, viongozi wamesikia na wako na alerts, lakini hawatafanya chochote. Watangoja wakulima waathirike, familia ziathirike, ndo waje na mablanketi na machakula.
Kwa sababu gani? Tunaita ile kwanza, mbali na kukosa maono, ni wanatumia hali zetu kama campaign tools, na wanataka tubaki hapo ndo wawe wakizitumia ile handouts kama campaign tools. Kwa hivyo tuangalie 2027, tujue kwanza huu ni ushuru wetu. Ukinunua unga kuna ushuru unakatwa, ukinunua mkate, ukinunua maziwa kuna ushuru unakatwa. Kuna wale wako na zile pay slips, kuna ushuru unakatwa. Kwa hivyo jua ni ushuru wako, itisha an account ama receipt kwa kiongozi wako kwa jinsi walivyotumia ushuru. Mbali na hilo ni kuambia vijana wenzangu kuwa we have a political moment to dictate the solutions to our problems. The time is ripe for us to decide how we curate our future. Tukingoja tupangwe, tutapangwa na shida tutalia miaka mingine 5. Lakini tukiamua kujipanga, na watu wako tayari, kina mama wako tayari kutunga mkono, wazee wako tayari kutushika mkono na kutupea usia na kutuguide hapa na pale. Ni sisi tuamue, hivi ni vita ambavyo lazima tupigane, kwa sababu tusipo ni sisi tutaathirika zaidi. Kwa hivyo ni an appeal to my fellow young people, tuingie mapambanoni, tuache kulia shida na tuko na suluhisho. Tuache kulia kuna baridi na tumeacha milango na madirisha wazi.
Thank you very much.
Asante.
Na hadi kufikia hapo, tumeshukuru sana kuwa na wewe studioni kwetu, na tunakuombea ushindi kule nje.
Shukran sana. Asante sana. Amina.
Na una vile vile pia tunakuombea hii Mwatate inshallah uende ukaibadilishe.
Amina.
Na pia muwe mnapokutana na viongozi wengine wanaoazimia kuwa viongozi ama tayari wale walioko uongozini, basi muhakikishe muwe mnaweza kufanya ile inaitwa utendakazi kwa wananchi.
Naam. Naam. Amina.
Utendakazi kwa wananchi.
Naam.
Okay, tumeshukuru sana kwa kuwa na wewe kama tulivyosema, na we'd like to say bye bye to you. Hapo naona kidogo hatujaribu sana.